This? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Mango passion.
Na Mango Passion.
Mango passion.
Karibu, karibu.
Naam, habari. Maombi ni leo jioni saa 10.
Karibu.
Aya. Haya.
I want problems always.
Sijampigia nani? Sijampigia Osama hapa. Na alisema anahitaji maombi leo. Osama huyo. Nani Osama? Habari. Nilikuwa nakukumbusha leo maombi. Haya ni ya kujimaliza, msisahau sadaka. Haya ni maombi ya kujimaliza. Hatorudi na kitu. Yaani kama una 50,000 watu wanatakiwa waiache pale. Haya maombi ukibakiza hata sadaka tu, hiyo ni laana. Wewe utaomba lift kama Mbagala utafika. Haya. Waambie na wengine hao. Hiyo maombi ya kujimaliza. Au kwa lugha nyingine ya kukunguta mifuko. Haya. Sawa.
Naam.
Tumalizane hapa.
Sawa. Mtumishi safi eh? Uko poa?
Juisi ndio maana mara nyingi huwa napenda kuja kupoa hapa wakati na tafakari maandiko.
Karibu sana bwana.
Hii juisi zenu kidogo ziko vizuri.
Vipi kiongozi?
Nilikuwa na hela hapa, nilikuwa na wallet, nimedondosha hapa wallet.
Ah, sasa ungedondosha wallet hapa ingeonekana. Labda utakuwa umedondosha huko.
Nini kijana?
Na wallet nimedondosha hapa, sasa sielewi hapa. Kaka, hebu bwana, hebu tafutieni wallet.
Yaani ulikuwa
Mimi siwezi kulipa hapa hela na wallet yangu imepotea. Mimi siwezi hili swala.
kaka, tuheshimiane basi. Umekuja hapa nani kaja akakuona una wallet? Eti mtumishi, umemwona amekuja na wallet?
Hapa kikweli mimi nilikuwa naongea na mama Kibario hata sijamuona.
Sasa wallet inapoteaje? Tuko wote hapa bwana.
Acha ujanja ujanja bwana. Mbona mnapendaga kukuwaza watu?
Kwani unamdai bei gani? Atavunja bibi sasa huyu.
Ndio kwanza nyinyi wateja wa kwanza mnakuja tena mnaanza kutaka kuanza kukwazana.
Nani baba, wewe unamdai bei gani?
2000 tu rafiki yangu, wewe unaanza kusema habari ya kuna nini?
Haya basi. Sikiliza, nani wewe nani? Mimi nitakria, utanipa bili yake na hii. Wewe nenda.
Ukiwaendekeza hawa ndio wanafanyaga ujanja mtumishi.
Hawa ni vijana bado hawajanani.
Wanafanyaga ujanja hivyo hivyo. Hela huwezi ukadondosha wallet hapa chini.
Bwana anasema samee mara 7 70. Wewe sikiliza, ubarikiwe, mimi nitalipa.
Basi mimi nashukuru mtumishi.
Si kitu mbele za Sawa, lakini kumbuka nani, nina kanisa langu naitwa Obama House of Power.
Mimi nashukuru sana. Wewe niondoke, naona ishakuwa nuksi hapa.
Pata nafasi Jumapili njoo pale.
Kuna chakula?
Sasa wewe njoo, kuna chakula cha uzima cha kiroho. Achana na mambo ya nani, chakula cha kiroho.
Basi mimi nashukuru.
Sawa, mimi nikutakia safari njema.
Mimi ngoja.
Nitakria.
Haya. Basi hamna neno.
Haya, hii sio kitu nani, hii sio kitu. Hebu nani baba, njoo tamini tumalizane.
Ah, tayari.
Muda wa maombi umeisha huu.
Sawa. Sawa.
Muda wa maombi umeisha.
Sawa, hapo sasa na yule inakuwa hapo ukijumlisha inakuwa hiyo 4000 hapo.
4,000. Haya, na wewe nikikuachia nani kasoda.
Ah, acha bana mtumishi.
Wacha nikupige na 5,000.
Acha bana, usifanye hivyo.
Ngoja nyinyi.
Acha bana mtumishi, sisi hiyo sio sawa. Wewe ungenipa tu hiyo ambayo ni inatakiwa inatosha. Lakini pia kama utanipa hamna shida pia.
It is finished.
Na kama yule mjanja yule.
Vipi?
Amekuibia. Mimi nilikwambia wale vijana mimi sinawajua. Mimi nafanya hizi kazi kila siku. Wanaweza wakaja hapa, amekuja na njaa zake anasingizia kupoteza. Amekuibia na wewe.
Hajaniibia.
Vipi, tatizo nini? Tatizo nini?
Yaani wewe nani? Wewe unasali kanisa gani?
Mimi Muislamu.
Kwa hiyo leo Ijumaa mlikuwa ndo.
Ah, bana mtumishi, mimi na shughuli zingine huko. Wewe maliza mimi niende basi. Jamani, mbona mnataka kunifanyia hivi leo? Nipe hela, umesema sawa, hii juisi hii na hii 4000 umesema na mimi ukiniongezea 5000 sio mbaya. Mtumishi, nipe basi hela mimi niende.
Naam. Mimi naomba niwe mkweli. Yule kumbe ni mwizi, tapeli yule. Hii sio alikwambia wallet amedondosha. Ndio hii.
Wale si amesema amedondosha ukasema unamlipia.
Wallet yake ndio hii hapa.
Kwa hiyo ndo ulimuibia.
Mimi nimekuta tu hapa chini.
Ah, hii achana nayo sasa, sinipe hela ya kwake na yeye si ameshaidondosha ataikuta hapa ofisini, hamna shida.
Nilijua mimi wallet na kitu nimlipie yeye na mimi.
Sasa unamlipiaje kwenye wallet yake? Wewe umeokota wallet, unajuaje kama ina hela? Wewe hela yako uliojia hapa, yani ulipokuja hapa, ulikuwa unawaza nini?
Mimi si mtumishi, mnaweza yaani kwamba nilipokunywa hapa watu wengi wanaingia.
Mimi Muislamu sasa. Bana, nipe mtumishi hiyo hela mimi niondoke. Mbona mnakuwa hivi watumishi wajanja wajanja?
Sawa, lakini sisi ni sina nini? Yaani issue ni kwamba sisi ni watoto wa baba huyu mmoja.
Basi njoo. Njoo uombe hapa mpaka hela itokee, njoo.
Sijui umenielewa. Niombe wapi tena ndugu yangu?
Yesu alifanya miujiza.
Au sikiliza, ngoja tumtafute huyu kijana, mimi nitamlipia.
Mtumishi, njoo.
Kesho asubuhi mimi nakuja hapa na huyu kijana ndugu yangu.
Hem njoo. Huo unaoleta utapeli.
Mimi nisikilize.
Kwanza nasikia harufu ya pombe, njoo.
Nisikilize, yaani mimi na wewe tushirikiane, huyu kijana.
Tunashirikiana na nini?
Twende. Yaani unamjua wewe, unamjua huyu kijana, unamjua.
Yesu si alifanya miujiza. Miujiza si unaweza kufanya miujiza.
Miujiza.
Kanisani kwako si unaombea watu wanapona. Njoo uombee hela huko.
Wanaponaga moja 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 moja.
Njoo uombee hela.